Kutoka hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, tumetoka kuishuhudia timu ya Power Dynamos ambayo imewasili nchini Tanzania hii leo kwa ajili tu ya mchezo wa kirafiki dhidi ya klabu ya Simba siku ya Jumapili tarehe 6 kwenye kilele cha Simba pale Benjamin Mkapa. Wamezungumza hapo namna ambavyo wamepokea mwaliko huo wa mechi ya kirafiki, lakini kukumbushe tu kwamba klabu Power Dynamos wao wanashiriki pia michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na iwapo watashinda kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya All Star watafanikiwa kwenda kucheza na Simba Sport, na pia wamegusia swala hilo la Champions League, lakini kumbuka tu kilichowaleta hapa Tanzania ni mchezo wa kirafiki katika tamasha la Simba. Hii ni Ayoma Media, mimi ni Zaina Mohamed Juma, kamera ni Jafet wa Mipango. Ni nje ya uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere tunaishuhudia timu ya Power Dynamos kutoka kule nchini Zambia wakiwasili hapa katika uwanja huu wa kimataifa kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya klabu ya Simba Sports kwenye tamasha kubwa la klabu ya Simba. Watazame hao Power Dynamos ya kule nchini Zambia ambapo alitoka Kenneth Musonda. Tutapata mawili matatu kutoka kwao, tusikie nini ambacho wamekuja nacho. Madam, how are you?
I'm fine. How are you?
How do you feel to be here in Tanzania?
Happy. I'm happy to be here.
Let us know about the trip from Zambia to Tanzania.
Well, we traveled well. The flight was on time and safe. I think we traveled well. We're happy.
Let us talk about the game against Simba Sport.
Oh, we are anxious. We're looking forward. We're excited. We are honored that we were invited. Yeah, so we are hoping for good things.
Which things do you know about Simba Sport?
Well, I know they're a big team. I know it's one of the popular teams in Tanzania, well sponsored. Yeah, so I'm looking forward to meeting them.
So, who is your favorite player from Simba? Any player?
Well, I'm only going to mention Clatous Chama because he's the only Zambian I know there.
Okay, and his performance?
Yeah, I think he plays well. I haven't quite been following him.
So, you wish to meet with Chama?
Well, I guess so. Yeah.
Okay, thanks a lot. Welcome Tanzania.
Thank you. Thank you.
Hao ni nyota wa timu ya Power Dynamos. Utapata pia lingine kutoka kwao, pengine wamejiandaaje. How are you?
I'm good, and you?
Your name?
Lionel Bong.
Let us know about your trip from Zambia to Tanzania.
Actually, the trip was a nice one. It was a good one. So I'm happy to be here. Yeah.
Let us know the preparation against the game with Simba Sport.
It's just another game, and we are well prepared. So we came here just to prove to them that we are better and we are a good team. Yeah.
So you prepared very well.
Yeah, actually, we've been preparing. We've been in pre-season for a long time now, and we're really ready. Like, actually, we are ready.
Do you think Simba is a big club in Africa?
Yeah, we consider Simba to be one of the big clubs in Africa. It's a privilege to play against Simba, so we have to give them the respect too. Though in football, you only give them the respect after the game where you have beaten them. Yeah, so that's just it.
Any player you know from Simba?
Yeah, I have a friend, the new center back that was signed there because we come from the same country. We used to play together, Kunde Malone, Sotiris Tara. We used to call him Tara. But yeah, Kunde.
Kunde.
Yeah, so I'll be very happy to meet him again.
Chota Chama?
Pardon?
Chama? International player.
Yeah, I'm in Zambia.
Kenneth Musonda from Young Africans.
Kenneth, yeah. So wow, it's you know people around. I don't know.
So his performance, Kenneth Musonda in Young Africans, in CAF Confederation.
Yeah, his performance was very great, and we really do appreciate that to have somebody in our midst like that, somebody like that, because to play for the African Championship in Africa, a competition like that is a high level competition. It's not easy. You see players come from Europe sometimes and they play the African Nation Cup and they struggle. So soccer in Africa is not easy. Yeah.
Anything you know about the Tanzania Premier League?
Yeah, the only thing I know about Tanzania, because I used to follow it, Tanzania's Premier League, Super League is a good league.
Yeah?
We know that it's growing at a very fast rate.
And I like the rate of the fast rate of the supporters coming into the game. Yeah, so I'm really impressed with their powerhouse of the supporters. Yeah.
So any club you wish to play in Tanzania?
I wish to play for Simba. The other club is it African? Young African.
Young African.
Yeah.
Those club.
Yeah. So I like the clubs.
Welcome Tanzania.
Yeah, thank you very much.
So you wish to get any goal with a friend match against Simba?
Yeah. Yeah, normally we have to beat them. So yeah, we. Oh, you're gonna get that.
I want to know about CAF Champions League.
No, CAF Champions League is a very high level of competition, because it's like a Champions League too in Europe. So you get what I'm saying. So CAF, it's a high level and it's a competition that everybody who plays in Africa wish to be there.
But if you beat All Star in a preliminary round, you can be with Simba Sport.
Yeah, it's just possible.
Another round.
Everything is possible.
So you prepared very well.
Thank you. Like seriously, we prepared very well.
Thanks a lot.
You're welcome.
Ni nyota hao wa Power Dynamos wakiwa wamewasili hapa Tanzania kwa ajili tu ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Simba Sport ambao itakuwa siku ya Jumapili tarehe 6 pale Benjamin Mkapa. Tazama namna ambavyo wamewasili hapa. Are you good?
Good, I'm good, I'm good.
Your name?
Kefas Mlombwa,
Position?
number 7.
Number 7.
Yeah, I feel nice.
How do you feel to be here? Any player you know from Simba?
Yeah, Clatous Chota Chama.
Chama.
Yeah, that's how.
Can you talk about Chama?
Tomorrow, come tomorrow.
Okay, thanks.
Welcome.
Sawa, ni nyota hawa wa Power Dynamos ambao wamewasili na wameshapokelewa hapa. Fahamu tu hawa ndio wachezaji ambao watakwenda kucheza dhidi ya Simba Sports kwenye mchezo wa kirafiki siku ya tarehe 6, siku ya Jumapili, ambapo itakuwa ndio kilele cha Simba Day pale Benjamin Mkapa. Tazama hapa namna ambavyo wamepokelewa na tayari muda si mrefu watakwenda kuianza safari sasa ya kuelekea hotelini na maandalizi ya moja kwa moja. Bila shaka umesikia kile ambacho walizungumza kuhusiana na mchezo huo wa kirafiki dhidi ya Simba, lakini Champions League malengo yao, lakini wao wenyewe wanakuambia kwamba wanatamani pia kuwafunga Simba hapo tarehe 6 kwenye mechi hiyo ya kirafiki. Hili ndilo basi ambalo limewapokea wachezaji hawa au timu hii ya Power Dynamos ambayo imekuja Tanzania kwa ajili ya mchezo wa kirafiki na mechi maalum kabisa ya siku ya Simba pale Benjamin Mkapa. Ni mwaliko ambao wamepewa, lakini pia mwaliko huo wameupokea na wao tayari sasa wako barabara kabisa kuianza safari na kuanza mechi hiyo ya kirafiki katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Jafet wa Mipango, na hii ni Ayoma Media.